Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nashukuru, naitwa Hussen Salumu, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kahama. Kwanza nawashukuru waandishi wa habari kwa kuja katika mashindano yetu ambapo leo tumefungua rasmi ligi yetu ya wilaya ambayo kwa udhamini mkubwa wa Wakili Nkuba. Kwa hiyo tumeita Wakili Nkuba KDFA League ambayo imeanza leo kwa mchezo wa kwanza ambao mchezo ulikuwa kati ya Aladini na Eagle Sports Academy ambayo imeisha kwa
Kuanzia leo hiyo ndio jezi yako ya kudumu.
Eagle kupata ushindi wa goli 1-0.
Jezi namba 14 Bara 14 ama Baraka 14.
Tumejiandaa vizuri sana mwaka huu kwa sababu kama mnakumbuka msimu uliopita tulipata changamoto kidogo kwa sababu kwanza tulikuwa tuna mdhamini. Tulikuwa tuna mdhamini lakini this time tumepata mdhamini. Kwa hiyo kila kitu kipo vizuri kwa maana ya kwamba kuviwezesha vilabu vimewezeshwa vizuri, zawadi kama mlivyosikia zawadi ni kubwa, lakini vifaa pia tumetoa vifaa, mdhamini wetu ametoa vifaa kwa wachezaji, kwa maana kwa teams shiriki, kwa chama kwa maana ya kwamba chama nani vifaa vingine vya kufacilitate mchezo, lakini na kwa chama cha waamuzi.
Amedaka vizuri sana.
Nini tumefanya ili kuboresha? Mbali na zawadi, lakini tumefanya seminars, tumefanya seminar na waamuzi wetu kwa sababu kama unavyokumbuka, kama mnavyojua kwenye mpira mbali na chama au mdhamini kuwepo, maamuzi kidogo yanakuaga mtihani. Kwa hiyo sisi tulifanya seminar na waamuzi wetu ambapo na tumewaambia azma ya chama kama chama, lakini azma ya nani, ya mdhamini. Mdhamini anataka apate mshindi ambaye anapatikana kwa kufuata sheria 17 za mpira.
Kiongozi ambaye wadhamini wa mashindano haya Conrad Nkuba. Mechi ndio kwanza zimeanza, ligi ndio kwanza leo imefunguliwa.
Yeah.
Nini tathmini yako ya kile ambacho umekiona, lakini utuambie dhamira yenu katika kukuza michezo kwa namna ambavyo mmewekeza?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeona the way ambavyo Wakili Nkuba KDFA League itakavyokuwa exomize, itaenda mbele zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mechi ya ufunguzi tu imeonyesha viwango bora kabisa.
22 ya mchezo. Bado dakika 23 za kucheza.
Na hatukutarajia kwamba itakuwa namna hiyo, lakini mechi ya ufunguzi imetuonyesha njia kwamba ushindani utakuwa mkubwa, na sisi tumeahidi kwamba tutatembelea viwanja vyote ambavyo mashindano haya yatakuwa yakiendelea.
Haya. Shanzo ule mpira sasa. Mesha ujaza sasa ule mpira.
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wadhamini na tunahitaji kuona viwango vya vijana wetu, wachezaji wetu vikiwa bora zaidi, hasa katika mashindano haya ya Wakili Nkuba KDFA League.
Pembeni ya uwanja kule, makosa wanayafanya Aladini, lakini uwanja unawasaliti. Itakuwaje Karim? Nje.
Lakini kingine ni kwamba KDFA wametuomba udhamini na sisi tukakubali, na tumetoa kiasi cha milioni 40 mpaka sasa, kwanza kugharamikia vifaa vyote vya michezo, jezi na mipira na kila kitu. Lakini pia tumeenda mbali zaidi, zawadi ambazo tutatoa, mshindi wa kwanza tutatoa kiasi kisichopungua milioni 5, mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili kiasi kisichopungua milioni 3, na mshindi wa tatu kiasi kisichopungua milioni 1. Lakini pia tutaangalia uwezo wetu utakapokuwa unaendelea. Tunahitaji kutoa pia medali kwa vijana ambao timu ambazo zita qualify kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Naitwa Elisha Emmanuel, mimi ndio kocha wa Eagle Sports Academy. Tunashukuru Mungu, mechi imeisha salama na tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Nawaomba washabiki wetu waje. Mwaka huu tumeamua kutumia vijana zaidi, wakubwa wengi tumewapunguza, tumeamua kuchukua vijana ambao ni wadogo wadogo. Nadhani unaona age yao ni ndogo, lakini tumeamua kwenda nao hao tuone tutafika nao wapi, na ni kwa sababu hii ni ligi ya wilaya. Tukicheza ligi ya mkoa tutabadilisha kikosi, lakini kwa sasa hivi tunaamini hawa wadogo wadogo kwanza waibebe Eagle, kwa sababu kesho na kesho kutwa na wao watakuwa wachezaji wakubwa. Sisi tumeamua tuanze na ambao wako chini sana ya miaka 18 kurudi chini, ndio ambao leo tumeamua zaidi kuwatumia. Hatujataka kutumia wale wachezaji wengi ambao wanacheza katika timu ya Eagle ambao ni wakubwa. Labda huko mbele tuombe Mungu.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.